Naam, nikukaribishe tena, tunakutana hapa twenzetu kwa Madiba. Mimi nachofanya ni kukukaribisha, alafu tunakwenda zetu kwa Madiba. Bila shaka tayari simu yako unayo mkononi, lakini sio unayo mkononi tu, tayari umeshaweka salio kwenye akaunti yako ya fedha kwenye simu yako. Kwa hiyo tutakapoanza kukupa maelekezo, mimi na mwenzangu ambaye nitamtambulisha hivi punde, wewe kazi yako ni kujiunga. Lakini kwa wale ambao tayari wanajua nini kinaendelea, jiunge haraka, na unaweza kujiunga mara nyingi kadri unavyoweza, kwa sababu kadri unavyozidi kujiunga ndivyo ambavyo unajiwekea nafasi kubwa zaidi ya kushinda. Unaweza kuondoka na television hapa nchi ya 43, runinga janja kwa maana Smart TV ya nchi 43 kutoka kampuni ya Haya, lakini pia unaweza ukaondoka na friji kubwa pia kutoka Haya, au ukawa ndo mshindi wetu wa tatu leo hii twenzetu kwa Madiba. Mojawapo inawezekana. Kwa wale ambao wanafahamu basi jiunge haraka haraka, wale ambao hamfahamu tulia, simu unayo, tunakupa maelekezo. Lakini kwanza nikukaribishe, karibu sana. Mimi ni Pascal Kabombe, niko na Ally Kamwe. Bwana Ali, kwa mara nyingine tena karibu studio.
Asante sana Pascal Kabombe, na nikwambie sasa hivi watu wote wako tayari na simu zao, wanasubiri maelekezo waingie kwenye draw. Kwa ruksa yako naomba niwagie maelekezo sasa.
Nami nitakuwa na jazia jazia, tuwape.
Sawa. Hapo ambapo umekamata simu yako hujachelewa, anza kucheza sasa hivi. Nenda kwenye huduma ya kipesa kwenye simu yako, mtandao wote wa simu unaotumia. Nenda kwenye huduma ya kipesa, tafuta lipa bili.
Ndio.
Ukishaipata lipa bili, itakutaka uingize namba ya kampuni.
Namba ya kampuni 55311.
Namba ya kampuni ni 553111. Ukishaingiza namba ya kampuni, ukibonyeza endelea, utakuwa uingize kumbukumbu namba. Na kumbukumbu namba Kabombe, unaandika neno Yanga au unaandika namba
Kumbukumbu namba ni neno Yanga mwandika 111, yani moja moja ziwe tatu
3. Baada ya kufanya hivyo, utatakiwa uingize salio sasa. Unaweka shilingi 2000 tu.
Tu
Ukishaisha shilingi 2000 hiyo, unabonyeza endelea. Ukibonyeza endelea, unaweka namba yako ya siri.
ya siri.
Ukiweka namba ya siri, moja kwa moja umeingia kwenye draw, na pengine leo ikawa siku yako ya bahati, aidha ukaondoka na TV, ukaondoka na friji, au ukapata tiketi ya kwenda kwa Madiba.
Ndio, ndio,
Siri sasa Kabombe, cheza zaidi.
ndio,
Kadri unavyocheza sana, unavyojiunga sana, nafasi inakuwa kubwa wewe kuweza
nafasi yako ndo inazidi kuwa kubwa. Yaani wakati unachaguliwa nakuta zinachaguliwa namba zako mwenyewe zile si.
namba zako mwenyewe. Umecheza mara 100 inakuja yako hiyo.
Niwakumbushe tu hapo kwenye kuweka kumbukumbu namba ile ni Yanga au 111.
Au
Usije ukaandika Yanga alafu 111. Weka kimoja wapo.
Kimojawapo katika hivyo viwili, kumbukumbu namba Yanga au namba 111. Na ukishafanya hivyo unatakiwa uweke sasa salio shilingi 2000, unabonyeza endelea, unaweka namba yako ya siri. Baada ya namba ya siri unaingia kwenye draw. Nikwambie Mtanzania, tayari Watanzania wawili wameshapata tiketi ya kuelekea kwa Madiba kwenye mchezo wa kihistoria Young Africans dhidi ya Marumo Gallants. Lakini sio tu tiketi, Watanzania wengine wawili wameshapata friji kutoka Haya na wengine wawili wameshapata TV inchi 43 kutoka Haya.
Ndio. Sasa subiri hapo hapo.
Nasubiri.
Siku ya kwanza kabisa tulitoa friji.
Ndio.
Sasa wengine hawakumuona yule bwana. Sije kuonekana kama chekundu cheupe.
Okay.
Tukamsikilize mwenyewe ambayo siku ya kwanza, acha wajana, wajuzi aloshinda friji, yeye anasemaje mara baada ya kupatiwa zawadi yake.
Juzi.
Mwananchi wewe.
Mwananchi mwenyewe asilia kabisa.
Ah, basi mzigo umeenda nyumbani huo. Japokuwa draw hii anaruhusiwa kucheza mtu yoyote, awe wa Ruvu Shooting, lakini hata wa ndugu zetu Namungo, wote anaweza akacheza hapa.
Mtanzania yoyote ambaye anataka kupata fursa ya kwenda kushuhudia nusu fainali.
Mtanzania yoyote. Kabisa. Nieleze ulishiriki mara ngapi? Lakini mara ya kwanza tu tunapokupigia simu zilikuwaje taarifa hizi?
Taarifa hizi nilizipokea. Kwanza nilizipokea akasema, kweli ni mimi ni mshindi kweli?
Ehe.
Baadaye nikapata faraja kila ninapopigiwa simu kueleza kwamba mimi ni mshindi, nikaja kupata faraja kama kweli mimi ni mshindi. Na leo hii na nimeshiriki mara moja tu, mara moja tu baada ya kusikia tangazo asubuhi kwenye kipindi cha redio hivi, na muda huo nikacheza ni mara moja tu hiyo.
Ulishiriki mara ngapi? Umecheza mara moja tu. Nyumbani friji silipo ile unaenda kuliongezea ile.
Kama unavyosema bila shaka hii ni nyongeza.
Hii niongeza hii.
Hii ni nyongeza.
Kuna watu pengine hawakucheza lakini baada ya kusikia hivyo wanaweza wakapata ushawishi kucheza. Tuongezee ushawishi.
Basi kuanzia leo nasema mtu yote, mshabiki yoyote anayependa mpira Tanzania hii, sawa Sasa anatakiwa acheze draw hii na yeye anaweza kufanikiwa kama nilivyofanikiwa mimi.
Ndio, hili jambo ni la kweli kabisa.
Sawa eh? Unajua unaweza ukawa nyumbani unasema siamini, siamini, siamini. Kama mimi mwanzo nilikuwa naanza kucheza, ngoja nijaribu. Ni kweli au nitafanikiwa au sifanikiwi? Basi leo hii nimefanikiwa na nakabidhiwa mzigo huu wa haya, basi nafurahi na nimefurahi.
Naam, kama ambavyo umeona huyo ndo mtu wa kwanza kabisa ambaye alipata friji. Lakini huwa ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza huwa ni ya televisheni. Sijui tunaelewana? Tuko vizuri. Sasa kabla sijatoa televisheni kwa siku ya leo.
Ndio.
Kabla ya televisheni kwa siku ya leo. Ali, kuna mwingine kawasha TV sasa hivi.
Okay.
Anataka sasa naye apate TV. Maana unaweza ukapata vyote. Maana kadri unavyojiunga si nafasi zinakuwa nyingi.
Kwa nyingi, yes.
Sasa kabla tujatoa TV, hebu wakumbushe wale ambao pengine wenyewe bado, unajua mtu akumbushwa mara kwa mara inasaidia. Anaweza kaja kariri namba moja tu.
Inasaidia, yes Kabombe. Yes, kwa wakati nakukumbusha kwa sauti yangu, chini hapo kwenye TV yako, hicho kinachopita pia ni maelekezo.
Ndio.
Unaweza ukasoma hapo ukaenda kwa haraka, ukaingia kwenye draw kabla Kabombe yatupeleka kwenye mshindi wa TV wa siku ya leo.
Naam.
Kifaa ni rahisi sana, kisha una salio la kutosha kwenye simu yako. Ukishakuwa na salio la kutosha, nenda kwenye menyu yako ya kifedha, mtandao wote unaotumia, tafuta lipa bili. Ukishaingia menyu yako ya fedha, tafuta lipa bili, bonyeza lipa bili, unabonyeza endelea, inakupeleka kwenye namba ya kampuni. Namba ya kampuni kuingia kwenye draw yetu ni 553111. Hapa narudia, namba ya kampuni ni 553111. Ukishavuka kwenye namba ya kampuni, utabonyeza endelea, itakupeleka kwenye kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba unaandika neno Yanga au unaandika namba 111. Neno Yanga au namba 111. Ukishavuka hatua hiyo, unatakiwa uweke salio sasa ili uweze kuingia kwenye draw.
Ndio.
Salio ni shilingi 2000 tu, Pascal Kabombe.
2000 peke yake.
2000 tu. Ukishaingiza salio, unabonyeza kuthibitisha muamala wako, unatakiwa uingize namba ya siri. Ukishaweka namba ya siri, tayari umeingia kwenye draw na utapokea message kwenye simu yako kwamba tayari umeingia kwenye draw. Kwa hiyo siri pekee hapa Kabombe, wewe cheza mara nyingi.
Ndio. Kadri unavyoweza.
Rudia unavyoweza kucheza, ndio nafasi yako inakuwa kubwa kuweza kuondoka na TV ya kwanza tunaotoa leo hapa.
Bana, tunakwenda kutoa TV, lakini kuna makundi ya watu hayaruhusiwi kushiriki.
Ndio.
Kwanza wafanyakazi wote kwa maana staff wa Young Africans, sio mashabiki, wanachama nyie mnaruhusiwa. Staff, yani staff nazungumzia Haji Mfikirwa, dada yetu nani ule Zayana, bonge la mtu haruhusiwi, kina Mubenga, akina Chicharito, hao hawaruhusiwi kushiriki, lakini wanachama, mashabiki wote mnaruhusiwa.
Zayana.
Hilo kundi la kwanza. Kundi la pili, mfanyakazi wote wa Azam TV pia haruhusiwi, sije kuonekana tunapeana wenyewe kwa wenyewe na wenyewe pia hawaruhusiwi, lakini hata watu wa haya pia ni wa chini ya umri wa miaka 18 pia na nyie pia hamruhusiwi.
Na kundi la tatu ni chini
Sasa nyie wengine sisi tunakwenda kwenye TV. Ukichelewa sio mbaya, utaangukia kwenye friji. Bado zawadi zipo. Sasa moja kwa moja wataalamu wangu kule studio, sisi tunapasha pasha pasha, tukipiga choma tu tunakwenda kuchanganya namba zote, alafu na bana choma choma choma, choma, pasha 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 choma. Naam, namba ndo hiyo ndo hiyo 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 hiyo. E bana, ni 0789 tatu za mwanzo tumezificha sababu ya kiusalama, alafu inaishiwa na kama namba ya simu ya polisi ya Marekani bana.
911.
911 Bana, hongera sana, hongera sana, hongera sana. Naomba mtutafutie huyo mtu tujue ni nani na tumpatie zawadi yake ya televisheni.
Jana kina dada wamekimbiza bana.
Dana hatari yani.
Dada wawili wamechukua, mmoja TV, mmoja friji.
Wawili jana. Mmoja TV, mmoja friji.
Wa leo
Leo ngoja tuone Filipo Zakaria yuko Dodoma, mshindi wa TV.
Filipo Zakaria kutoka Dodoma.
TV ya pili Dodoma hiyo.
Dodoma ya pili hiyo. Filipo Zakaria.
Hongera sana bado Dodoma mna hasira na TV. Bana Filipo Zakaria, hongera sana, hongera sana kwa kushinda televisheni yako. Yes, atakupigia simu, atakupa maelekezo namna ambavyo unaweza ukapokea. Na uzuri tayari kuna mtu alishapelekewa, kwa hiyo utaratibu utatumika ule ule.
Utaratibu unafahamika. Na nikwambie sasa Kabombe, makofi tuliyopiga haya haimaanishi shughuli imeisha.
Lakini
Haya ni makofi ya TV.
ya TV
Bado tuna friji, tuna tiketi ya kwenda kwa Madiba. Kwa hiyo muda wa kucheza bado upo. Na mimi naomba ridhaa yako niwakumbushe Watanzania fursa ya kipekee jinsi ya kucheza, waendelee kucheza zaidi.
bado upo. Wanasema anayekuambia usikombe mboga anataka ushibe. Sasa washibishe.
Anataka ushibe. Asante, nataka nikushibishe mtazamaji wa Azam TV. Sasa hivi ambako unatazama Twenzetu kwa Madiba show special kabisa kutoka Young Africans. Nenda kwenye menyu yako ya kifedha kwenye simu yako, mtandao wote unaotumia, ingiza menyu yako ile, tafuta lipa bili, tafuta neno lipa bili. Ukishabonyeza lipa bili, itakupeleka kwenye kuchagua Namba ya kampuni. Pale kwenye namba ya kampuni ukibonyeza, utakuwa uingize namba 553111. Ukishaingiza namba ya kampuni, utakuwa uingize kumbukumbu namba. Na kumbukumbu namba ni neno Yanga au namba 111. Hapo unachagua kimoja, uandike Yanga au uandike 111. Baada ya hapo Kabombe, unatakiwa uingize kiasi. Kiasi ni shilingi 2000. Baada ya kiasi 2000 unakwenda kwenye namba ya siri, unathibitisha malipo, unaingia kwenye draw. Na nikwambie mtazamaji, hapo chini kwenye skrini yako sasa hivi hayo ni maelekezo yanapita.
Unaweza ukayasoma pia.
Cheza haraka, cheza zaidi uweze kuingia kwenye draw kabla hujatoa friji hapa.
Sasa ngoja niwanong'oneze kitu.
Tunaoneza.
Mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa sasa, nakupa siri. Wakati unajiunga kwa sasa, hebu jiunge haraka haraka. Mimi naenda zangu Zanzibar mara moja. Nitarudi, naenda Zanzibar alafu nitarudi. Tukamsikilize mwanadada ambaye yeye alikuwa mshindi kutoka Zanzibar na alijipatia friji siku ya jana. Kwa hiyo tumsikilize yeye, tukirudi friji la leo. Twenzetu Zanzibar.
Nimefurahi baada ya kushinda draw hii, nimefurahi sana. Niliona kipindi kilopita, kipindi cha kwanza kile, nikapata hamasa, nikaanza kufuatilia taratibu, nikaanza kufuatilia namba, na mimi jana nikashiriki, nikacheza na nikabahatika. Wazanzibari wenzangu wafuatilie washiriki katika hii nini, na wanaweza wakashinda kwenye hii michuano na wanaweza wakashinda. Sina kengine zaidi, nashukuru Yanga, nimefurahi, na pia nawashauri wengine wacheze, huenda wakabahatika safari ya kwenda huko, wakabahatika friji au TV.
Bana, kwanza nishukuru sana kwamba tumedumisha muungano. Kwa hiyo bana, muungano umedumu.
Kabisa kabisa.
Hatujatenga upande wote wa nchi. Popote utakapocheza sisi tuko na wewe.
Sasa hivi tayari tuna washindi kutoka Mbeya, tuna Dodoma, tuna Pwani, tuna Zanzibar, tuna Dar es Salaam pia tunaye mmoja mshindi wa tiketi.
Ndio. Tuna Pwani, tuna Zanzibar. Na Dar es Salaam pia tunaye. Kwa upande zote sisi bana tupo na tunatoa zawadi. Sasa wacha niibe sekunde kidogo za producer hapa. Hii tuhesabu hadi 10.
Una upendeleo ili watu wacheze haraka haraka.
Hadi 10, tunahesabu hadi 10 haraka haraka mtu ajiunge maana anatoa friji sasa hivi.
Unatoa friji?
Tuhesabu hadi 10.
Tuhesabu, tuhesabu, tuhesabu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4. Wai kucheza, wai kucheza. 6, 7, 8, 9, 10.
Haya. Hongera sana, hongera sana, hongera sana, hongera sana. Mwenye 0755 na nambari yake inaishiwa na 672. Huyo ndo mshindi wetu wa tatu wa friji.
Friji ya tatu imeondoka.
Friji ya tatu imeondoka.
Hii imekwenda wapi? Mtuone.
Hongera sana, endelea kufanya mawasiliano nao. Producer wangu Baraka Mpenja, nitafutie huyo mtu yuko wapi, anakaa ishi wapi, ili tuweze kujua na jina lake, ili tumpongeze na tujue friji hii inaenda wapi. Maana moja imeenda Dar es Salaam, moja Zanzibar, imevuka maji.
Moja Zanzibar.
Ngoja tuone hii nyingine imeenda tena Zanzibar, imebaki Dar, imeenda mkoani. Na Msalehe Msangi kutoka Singida.
Singida huko huko
Bana, inawezekana kwanza alikuwa uwanjani huyo. Hongera bwana Saleh Msangi kutoka Singida.
huko ambako
Hongera sana na utapigiwa simu upewe utaratibu wa namna ambavyo unaweza ukapata friji yako. Na wewe ambaye hujapata friji na ulikuwa lengo lako ni friji, kesho tupo. Ukicheza leo namba yako inabaki kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo haimaanishi ukicheza leo ndo umemaliza. Wewe cheza tu namba yako.
Nasikitika sana ndugu zangu wa Kilimanjaro hawajaonekana. Sasa naomba unipe fursa niwakumbushe ndugu zangu wa Kilimanjaro, niwaambie kidogo. Naomba fursa hiyo. Niwakumbushe ndugu zangu wa Kilimanjaro kidogo jinsi ya kushiriki.
Jinsi ya kushiriki kwa ajili ya friji.
Maana hawapo. Kwa ajili ya tiketi. Friji tayari imeenda tiketi.
Tiketi. Sasa kabla ya tiketi, kuna mtu kashinda jana.
Tiketi. Okay.
Bana, yule ambaye ameshinda jana tumepata nafasi ya kufanya naye mahojiano, anatokea kule mkoani Mbeya, yuko chuo cha Musti wenyewe anakiita pale. Hebu tusikilize namna ambavyo alipokea taarifa hiyo na kufurahia fursa hiyo adhimu na ya kipekee ya kinusu fainali kutoka Young Africans.
Kwa kweli kushinda kwangu ni kumechangiwa na kuipenda timu ya Yanga, pia ni bahati, kwa sababu nikisema bahati watu wengi hawaamini kwamba unaweza ukashinda, ila mimi nilijaribu mara moja na nimepata bahati kweli ya kushinda hiyo hiyo mara moja. Sasa na washauri wanachama, mashabiki wa Yanga wajaribu nao bahati yao, kwa sababu kuna nafasi 8 zimebaki. Tumeshinda watu wawili, mmoja kutoka Dar es Salaam, mimi ni wa pili kutoka Mbeya. Kwa hiyo watu 8 bado wanahitajika. Kwa hiyo watu wacheze tu, ni bahati yao wataangukia pia kama mimi ilivyoniangukia. Gharama ya hilo na nini 2000 tu, na mimi nimecheza mara moja, kwa hiyo nimetumia 2000 tu. Mechi ya huku ndio ya muhimu zaidi, na tuna uhakika tunaenda fainali, tutashinda huku na kule pia tutashinda.
Bwana ana uhakika huku atashinda na kule watashinda, na bila shaka kwa namna mmuona atakuwepo kwenye michezo yote. Sasa Ali, ulikuwa na jambo nataka kuwaambia kabla tujaenda kwenye tiketi ya leo.
Kwenye ticket hii bwana, tiketi ya Madiba unapata nafasi ya kusafiri na Young Africans kwenye mechi ya kihistoria.
Kwanza unasafiri na timu, mechi ya kihistoria nusu fainali.
Mechi ya kihistoria ya nusu fainali ya CAF. Unasafiri pamoja na timu.
Naam.
Lakini kama huna hati ya kusafiria kwa maana ya passport, Young Africans wanakugharamia hiyo passport.
Ndio. Ndio.
Lakini pia utapata tracksuit, utapata jezi, utapata pia na begi.
Ndio.
Na ukiwa kwenye ndege utachagua unakaa na nani.
Ndio.
Mpaka sasa hivi wachezaji wawili tayari siti zao zimejaa.
Zimejaa.
Djigui Diarra na Fiston Kalala Mayele.
Mayele.
Kwa hiyo ukishinda hii nafasi ya kwenda kwa Madiba, unapata experience ya maisha yako yote kuingia kwenye historia ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo ni muhimu sana kushiriki, ni muhimu sana kucheza.
Sawa sawa.
Tumia 2000 yako, cheza zaidi kuhakikisha unaingia kwenye draw uweze kupata nafasi. Muda bado upo kidogo, Kabombe tumtangaze mshindi wa tiketi ya Madiba kwa siku ya leo.
Kwa siku ya leo. Sasa kabla tujaenda kwenye tiketi, maana ndo tunamalizia, maana ndo jackpot yetu kwa leo.
Ndio. Ndio.
Wakumbushe kwa mara ya mwisho.
Mpaka sasa hivi hatuna mshindi wa tiketi mwanamke, tuna washindi wawili wa kiume. Naamini leo kina dada hawataniangusha, tutapata mshindi wa tiketi kina dada hapa.
Sawa.
Niwakumbushe sasa ndugu zangu pia wa Kilimanjaro, mko nyuma mnaniangusha. Taratibu ni rahisi sana jinsi ya kushiriki jamani. Sasa hivi changamka, chukua simu yako, nenda kwenye huduma za kifedha, ingia huduma za kifedha, mtandao wote unaotumia. Ukishaingia pale, tafuta lipa bili. Ukishabonyeza lipa bili, unatakiwa uingize namba ya kampuni. Namba ya kampuni Kabombe ni 553111.
553111.
Ukishaingiza namba ya kampuni sasa, unatakiwa uingize kumbukumbu namba.
Naam.
Kumbukumbu namba ni rahisi sana. Andika neno Yanga au
Yanga 111. Chagua kimojawapo, usiandike vyote.
yes. Ukishaingiza kimojawapo kati ya Yanga au namba 111, hatua inayofuata kwa uingize kiasi cha kushiriki. Ni kiasi ni shilingi ngapi Kabombe?
2000 tu.
Malizia neno tu.
Usiandike pale, lakini wewe andika tu.
Ukishaingiza shilingi 2000 yako, unatakiwa uingize namba ya siri kwenye hatua inayofuata. Ile namba ya siri moja kwa moja unaingia kwenye draw, na pengine bahati ikawa kwako siku ya leo ukapata tiketi ya kwenda kwa Madiba.
Kwa Madiba na Pipa. Bana, tuhesabie mpaka 10.
Tuhesabie mpaka ngapi? 10. Twende Kabombe, twende Kabombe, twende Kabombe.
Haya.
Tucheze haraka haraka jamani.
Hii sasa tuende kinyume nyume.
Tuanze 10 tushuke.
Tunaanzia 5 kwenda chini.
5 chini, twende.
Bana, 5 4 3 2 1.
5 4 3 2 1.
Hiyo. Bana, mshindi wetu ni mwenye namba 0754 alafu inaishia na 854. Sijui umenielewa?
Ninakuelewa.
0754 alafu inaishiwa na 854.
4 5 4.
Hongera sana producer wangu Baraka Mpenja, nitafutie huyo mtu kwa haraka hapo chap niweze kujua ni nani ili moja kwa moja tuweze kuongea naye. Huyu tunaongea naye.
Live kabisa.
Huyu tunakwenda naye moja kwa moja.
Na achague anakaa na nani kwenye ndege. Alafu watu hawamchagui afisa habari, sijui kwa nini.
Na
Anataka kukaa na mimi.
bado anatafutwa, bado anatafutwa. Apigiwe, apigiwe, apigiwe. Kama alikuwa amelala amke. Najua kama yuko sebleni sasa hivi hapatoshi pale.
Anarukaruka. Sasa apunguze kurukaruka, achukue simu apokee. Tuzungumze naye live hapa.
Na ambayo iko kwenye line, habari yako kwenye line?
Halo?
Hello? Kwenye line, hello?
Halo?
Habari yako, unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Christopher, nipo Katoro Geita.
Christopher wa nani huyo?
Katoro Geita.
Christopher Charles Mdibwe.
Nimesikia tu Christopher peke yake kutoka Katoro Geita. Ulicheza mara ngapi kwenye shindano hili la kwenda kwa Madiba?
Mpaka leo nimecheza mara 4.
Mara 4. Shilingi 8,000 tu umeenda kwa Madiba. Hongera sana bwana kutoka Katoro, bwana Christopher. Christopher Mdibwe kutoka Katoro Geita ndo mshindi wetu wa leo.
Wow.
Amecheza mara 4 tu. Zungumza naye Ally Kamwe.
Christopher, bila shaka wewe ni mwananchi mwenzangu.
Naam. Yaani hapo bila kupoteza maneno napenda sana nikae na wewe hapo.
Nimepata mtu wangu Kabombe.
Umepata mtu wa kukaa naye?
Tutakaa wote kwenye ndege Christopher, limeisha hilo. Hongera sana bwana, na una hati ya kusafiria, passport.
Ninayo.
Unayo passport ya kusafiria?
Ndio.
Basi bila shaka Young Africans itakuandalia tracksuit, begi la safari na jezi ya haya kwa ajili ya kwenda kwenye mechi ya kihistoria kwa Madiba. Hongera sana Christopher.
Asante sana, asante sana.
Bana, huyo ndo mshindi wetu kwa leo ambapo amepata tiketi yake hiyo. Kesho pia tutakuwepo muda na saa kama huu.
Kabisa.
Hebu wakumbushe kwa haraka haraka kwa kesho mtu afanye nini ili Tuage.
Utaratibu ni huu ambao tunakupatia sasa hivi. Tumemaliza draw ya leo, kesho pia ni siku, una nafasi nyingine ya kushinda TV, una nafasi nyingine ya kushinda friji na kushinda tiketi nyingine ya kwenda kwa Madiba. Mtandao wako wa simu unaotumia ndio huu ambao unakupeleka kwenye fursa ya kwenda kwa Madiba. Simu yako yoyote, mtandao wowote ule, naenda kwenye huduma za kifedha, shafika huduma za kifedha, tafuta lipa namba. Shapata lipa namba, tafuta namba ya kampuni. Bonyeza lipa namba, inakutafuta uingize namba ya kampuni.
Namba ya kampuni
Namba ya kampuni ni 553111.
111.
Ukishaingiza namba ya kampuni Kabombe, unatakiwa uingize kumbukumbu namba.
Ndio.
Na kumbukumbu namba ni neno Yanga au namba 111.
Yanga 111.
Ukishafanya hivyo, unaingiza kiasi cha shilingi 2000, alafu unaweka namba yako ya siri, unaingia kwenye draw ya Twenzetu kwa Madiba.
Namba ya siri. Nikushukuru sana Ally Kamwe, kesho tena tutakutana hapa.
Asante sana Pascal Kabombe.
Mtazamaji wangu nikwambie, kesho tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani siku ya Aljuma tutatoa tena zawadi nyingine kama za leo, ila kwa sasa sina la ziada. Kwa niaba ya wote waliohusika, asante na usiku mwema.